Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa MCC TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu kizuri cha ibada yetu kinachokujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa hapa MCC TV na MCC Radio, na mtangazaji wako ni mimi Upendo Fidelis. Karibu uwe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka tamati ya kipindi chetu. Na leo tumekuwa na ibada nzuri kabisa, ibada iliyobebwa na kichwa cha somo kinachosema kujipambanua na wengine. Kwa hakika kabisa tumekuwa na ibada nzuri na ya baraka sana sana sana. Na nikwambie tu mpenzi mtazamaji wetu, leo pia nimepata neema kubwa ya kutembelewa na wageni hapa studio kama ambavyo mnawaona hapa. Na niwaambie tu kwamba leo tutazungumzia mambo mawili matatu yaliyohusiana na ibada ya leo. Watajitambulisha majina yao, lakini pia watatuambia faida ya uwepo wao leo katika ibada yetu hapa MCC Church, Mbeya City Church. Lakini kwanza kabisa nianze kuwakaribisha wageni wangu hapa studio, watatuambia majina yao, lakini pia tutazungumzia machache kuhusiana na ibada ya leo. Nianze na kaka hapa. Karibu kabisa, utuambie majina yako.
Yes, kwa majina naitwa Hadrian Masola Kilalo.
Ndio.
Namshukuru Mungu kuwepo siku ya leo ibadani.
Karibu pia dada, utuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Namayani Meshiriki Mesareki, natokea mkoa wa Arusha. Nimefurahi leo kushiriki ibada hapa MCCTV Radio.
Asante sana. Na hao ni wageni wangu hapa studio, na si hao tu, tunao wageni wengi na mtawaona baadaye kidogo tutakuwa nao pia hapa. Na tuna hiyo mawili matatu ya kuzungumzia kuhusiana na ibada ya leo. Lakini pia hapa nianze na kaka, nikuulize labda jambo dogo au jambo swali kidogo kuhusiana na ibada ya leo. Kwanza umejisikiaje kuwepo kwenye ibada ya leo?
Leo nimejihisi vizuri kwa sababu hata somo lenyewe kwamba kujipambanua. Maana ya neno kujipambanua yani ni kujitofautisha na watu wengine. Tunaposema kujipambanua lazima ujue kwamba napokuwa najipambanua najitofautisha kati ya mtu aliye sahihi ambaye anafuatilia neno la Mungu, ambaye anaishi kwa imani na mtu ambaye haishi kwa imani. Kwa hiyo kuna tofauti, ndio maana neno kujipambanua. Kwa hiyo siku ya leo nimefurahi mchungaji wangu kunifundisha neno kujipambanua ni kitu ambacho nilikuwa sijui kihakika, lakini kwa bahati ya leo kuhudhuria ibada hii Mungu amenipa hekima na uwezo wa kusikia neno hili katika somo la kujipambanua. Nashukuru sana ibada ya leo kwa nzuri.
Asante sana. Na nikikumbuka hapo, mtumishi wa Mungu alizungumzia kuhusiana na kujipambanua na wengine. Kama unakumbuka hapa, akasema kwamba kuna watu wengine wanapenda kuishi maisha ya watu wengine.
Yes.
Ndio. Sasa akasema ishi wewe kama wewe. Kuna wengi wanapenda kuishi kama mtu fulani. Ndo akatoa na ule mfano akasema kuna watu wengine unakuta anataka labda kusimama kwenye eneo fulani. Sasa kwa sababu anataka kuonekana kwenye lile eneo ili aonekane vizuri, anataka kuwa kama mtu fulani. Kwa maana hiyo unakuta labda akifikiria kuhusiana na jinsi alivyo, anaona kama jinsi nilivyo labda naweza nikaonekana tofauti. Kwa hiyo labda kwa namna moja ama nyingine niazime hata nguo nivae ili nikaonekane kama watu wengine, au nikaonekana kama ni mtu fulani wa muhimu, au mtu fulani mwenye maisha mazuri, au mwenye pesa, yani ajitengenezee muonekano mzuri. Ndio hiyo akasema kwamba tuishi sisi kama sisi, jipambanue, yani kujitofautisha wewe na watu wengine, ishi kama wewe kama wewe. Yes, lakini hapo dada, karibu na pia wewe utuambie umejisikiaje leo kuwepo kwenye ibada zetu hapa Mbeya City Church. Karibu dada, utuambie hapo.
Na mimi kwa kweli leo nimefurahi kushiriki kwenye ibada, na pia nakumbuka neno moja mchungaji alitamka kwamba hakika kila mapenzi ya Mungu yanakamilika.
Nikiamini ya kwamba yani katika kila jambo wewe amini kwamba Mungu anayakamilisha na yale mapenzi yake huwezi kwenda kinyume nayo, kwa sababu hata ukiwa upingamizi kwa namna gani au kwa hali gani, lazima mapenzi ya Mungu yakamilike. Na kama walivyotoa mfano kwamba pale yeye alijitahidi sana kuwa pingamizi, lakini baada ya mwisho wa siku baadaye yale ya Mungu yalitiki na baadaye yakakamilika. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimepata ujumbe huo kwamba nijitahidi kuwa na sikio la kusikia dawa na sio sikio la kufa, yani ikimaanisha kwamba niwe na yale yanayonijia ndani yangu, kama ni mazuri basi niweze kuyafanyia kazi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na siwezi kwenda kinyume nayo.
Na hapo pia umenikumbusha kwamba alivyozungumzia kuhusiana na mapenzi ya Mungu, hapo akasema kwamba mapenzi ya Mungu ili, yani Mungu akitaka kutimiza mapenzi yake kwa mwanadamu, utake usitake, lazima ayakamilishe. Akasema hata kwa fimbo, kwa hakika lazima utafika tu pale, hata kama wewe mwenyewe ukiwa ni kipingamizi cha kufika kwenye yale mapenzi ya Mungu, Mungu ni atalazimisha mpaka Yakamilike.
yakamilike.
Kwa kweli kabisa, bila shaka tulikuwa makini kumsikiliza mtumishi wa Mungu na kila mtu amezungumzia kuhusiana na kile ambacho amekipokea. Najua tumepokea mambo mengi sana, lakini hatuwezi kuzungumzia yote hapa, lakini kwa kweli imekuwa tu ni ibada nzuri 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 sana. Nikianza na kaka hapa, una nini cha kuambia watazamaji wetu wanaotufuatilia na pia wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kwa wakati huu? Zungumza na watazamaji pamoja na wasikilizaji, karibu.
Asante ndugu wasikilizaji, watazamaji. Mimi napenda kuambieni ya kwamba wale tunaoamini neno la Mungu, wale tunaomtumikia Mungu, tujitahidi kutambua neno, kujipambanua. Maana kujipambanua, ukiangalia hata katika ile Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusema katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Yaani ukiangalia somo hili la kichwa cha habari kwamba kujipambanua, unaposhindwa kwenda kuungana watu kwenye baraza la wenye mizaa au kuketi mahala pa watu wenye mizaa, ni moja ya njia kwamba umejipambanua, umejitambua ya kwamba wewe ni mtu gani, unamtumikia nani. Hakika ukiwa unamtumikia Mungu hakika kisawasawa, lazima utajua maana ya kujipambanua na utajitenga na watu wenye haki, hii wenye dhambi. Hivyo basi, ndugu wasikilizaji na watazamaji, mimi nawapenda kuwasia kwamba unaomtumikia Yesu Kristo, unaomtumikia Mungu, hatujalishi dini gani, dhehebu gani, lakini tunatakiwa tujitambue na tujipambanue katika kumtumikia Mungu. Asante, karibuni.
Asante sana, umezungumza vizuri kabisa na umetusomea mstari mzuri kabisa kutoka katika kitabu cha Zaburi 1. Umeanza ule mstari wa kwanza. Umezungumza vizuri, mwenye sikio na amesikia, na mwenye masikio na mwenye ufahamu ameelewa pia kile ambacho umekizungumza. Lakini karibu pia dada, uambie watazamaji wetu na wasikilizaji wa MCCTV wanaotufuatilia wakati huu, waambie una nini cha kuambia wakati huu.
Asante sana. Ndugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa MCCTV, napenda kuambia kwamba jitahidi kutimiza yale mapenzi ya Mungu kama yalivyoandikwa. Na kama inavyosemekana pia kuna mstari mchungaji alisoma pale kwamba Mungu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Hivyo jinsi kama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, basi msikilizaji na mtazamaji usijibadilishe. Hebu jitahidi kuwa na ule ule, kuwa na ile ile sura, kuwa na zile zile tabia Mungu alizokuumba nazo, kwa sababu Mungu ana kusudi na ana mapenzi kwa alivyokuumba wewe. Amekupa sura nzuri, shepu nzuri tu, usijibadilishe, jitahidi kuwa na muonekano mzuri ule na wakushangaza na wakutisha, kwa sababu Mungu ana mapenzi na wewe na ana kusudi, na ndio maana amekuumba jinsi ulivyo. Basi ni washauri kwamba watazamaji, jitahidi kuyatii yale Mwenyezi Mungu anayeyasema katika maandiko yake matakatifu. Usijibadilishe wala usijibadilishe kwa jambo lolote, aidha kwa sura au kwa tabia. Jitahidi kuwa na mwenendo ule ule uliozaliwa nao na uliofunzwa nao, kwa sababu kusudi pia mapenzi ya Mungu alikupa wazazi, Alikupa ndugu au walezi, kwa jinsi walivyokulea ni namna ya pekee na ni kwa mapenzi ya Mungu, hivyo usiende kinyume nayo.
Asante sana. Hapa dada ametukumbusha kwamba ishi hivyo ulivyo. Asante sana na niwashukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi chetu, na niwakaribishe tena kwa wakati mwingine katika kipindi kingine tena.
Asante sana.
Asante sana, na hivi punde nitakaribisha wageni wengine. Usiondoke, kaa nasi. Asante.